E bwana, kuna watu hapa wameibuka na kutia neno kwa Esma Platnumz baada ya Esma bwana kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Zuchu na kudai kwamba ni kweli kulikuwa na makosa ambayo walikoseana na Zuchu, lakini Esma anasema kwa sasa Zuchu kashakuwa mama, Esma kashakuwa anti, Zuchu kawazalia mtoto, hawana haja ya kuendelea kununiana tena. Na Esma anadai kwamba kuna ujumbe ambao Zuchu aliutuma kwa mume wake Esma Jembewani, Zuchu akidai kwamba sijui Zuchu alikuwa akilalamika by the way, na Esma akaandika kwamba ule ujumbe nilipouona nimejisikia vibaya kweli kweli, tusikubali kufa bila kuongereshana, tusikubali kufa bila kuongereshana. So manake inavyoonekana Zuchu yeye alikuwa radhi kuwa mpaka wafe bila, yuko tayari kufa bila kuongereshana na Esma. So Esma anasema tusikubali kufanya hivyo, Allah hataki. Allah ametusi tusameheane, kama yeye tukimuomba anatusamehe, sisi ni nani tusisameheane? Unaona bwana, ujumbe fulani hivi mrefu kweli kweli. Sasa hapa watu wamekuja na kuanza kuzungumza. Kama huyu hapa anasema asalamu alaikum dada, ni vizuri kama umelitambua hilo na ukajirudi, ila sisi kama mashabiki wa Simba tunaipenda pia familia yake yote, lakini kinachotusikitisha ni kwa nini kila mwanamke anayekuwa kwenye mahusiano na kaka yako Simba mnakuja kumchukia? Yani wanawake wote waliozaa na Diamond, sidhani kama kuna yeyote mliyekuwa naye vizuri kuanzia mwanzo wa mahusiano mpaka mwisho. Hii inaonyesha kuwa nyie ndo shida. Haiwezekani eti kila mwanamke anayekuja kwenye mahusiano na kaka yako ana shida. Nyie hapo ndio mtakuwa na shida. Ama kweli kizuri hakikosi kasoro. Familia bora, Mwenyezi Mungu kawajalia kila kitu, lakini kawanyima hekima na busara. Ise, bila kupepesa macho, bi mkubwa ndiyo shida, ila wewe unafata kila ambacho bi mkubwa anataka. Ndio maana na wewe unaingia kwenye migogoro na mawifi zako. Kama unachokisema ni cha kweli mpaka umemtaja Mwenyezi Mungu, basi hata ile juzi kwenye baby shower ya wifi yako tungekuona na wewe ila umeshindwa. Sio vizuri mnavyofanyia mabinti wa watu. Anasema hivi, hamuoni aibu kweli? Anasema kuwaona mawifi zako ndio wenye shida. Jirekebishe bwana, mnatukera sana mashabiki zenu. Nyie ndio shida. Haya, so huyo ni wa kwanza. Huyu hapa mwingine anasema chuki ni uchafu wa roho na ni hasara kuwa nao. Allah akusamee ulipokosea, wewe ni mkubwa kwa Nasibu na Zuchu. Haipendezi ukiwa ulivyokuwa una mnyima amani mdogo wako. Yeye mbona anampenda huyo mumeo? Kwamba yeye mbona anampenda huyo mumeo na hakuchagulii mwanaume. Kama umetambua umekosea na kweli kutoka moyoni, Allah akufutie dhambi zako zote. Anasema mithilo ya hija ulienda mara shetani mbaya. Hongera. Huyu sijui ameandika nini jamani, simuelewi. Haya, huyu hapa mwingine anasema kuwa dia da Esma, kama umeamua kurudi kwa Allah basi rudi kwa kuyasafisha na kuyaacha nyuma. Allah anasema hatoisamehe nafsi ya mja kama hiyo nafsi haitasamehe wenzie. Allah hatokusamehe wewe mtubiaji kama haujasamehe au kumuomba msamaha uliyemkosea. Na kingine, haya maisha ni mafupi sana, tunaishi mara moja tu. Sidhani kama Zuchu ana makosa kiasi kwamba mumchukie kiasi hicho. Huku duniani wote ni wakosefu isipokuwa Allah. Katika hii dunia tuna makosa mbalimbali, tunakoseana, lakini kwa utulivu na unyenyekevu yapaswa kusameheana. Maana ili upate radhi za Allah, msamehe mwenzio na kusamehe na kuomba kwamba na kusamehe na kuomba. Da Esma, futa kumbukumbu mbaya za nyuma, anza upya na kuyaonyesha na kunyosha palipopinda. Wallahi kifo kiko karibu yetu kuliko umbali wa kidole na kidole. Huyu anasema Esma, wewe ni mama, una watoto wa kike, ukumbuke unayoyafanya leo kuwaumiza wifi zako utakuja kuyalipia. Yawezekana sio wewe moja kwa moja, ila watoto wako wakapitia hali ambazo utawapitisha hali ambazo unawapitisha wanawake wenzio. Basi hapo ndio utalia kama ambulance. Huyu akaja akasema hapa kuna kitu cha kujisikia kwamba hapo hakuna kitu Cha kujisikia vibaya, nyie wote familia nzima ni wanafiki. Anasema hebu tokeni huko, eti umejisikia vibaya baada ya Zuchu kusema kuhusu kuongereshana. Wewe Mungu yupo na mtalipia yote hayo. Familia nzima imejaa wanafiki. Sasa mbona umeshindwa kumtagi Zuchu? Na hiyo jina ya Sandra aitoweni kwanza. Anasema kwamba mnataka ona ni mnataka ona ni wasamani ili mupangwe, kwamba ili mupangwe, alafu unataka Zuchu aonekane yeye ndo mbaya, mwenye makosa. Hebu mwacheni mtoto wa watu aishi maisha yake ya amani. Anasema may God protect our Zuchu. Hapa sijui mwishoni ameandika nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo tumepata baraka ya kumwombea newborn anaitwa Sanura Nasib Abduli Luninze.
ya dua Nasib
Tumemwombea Mwenyezi Mungu akamlinde na husda. Unajua mtoto anapokuwa anajulikana maneno mengi, vitu vingi, kwa Mwenyezi Mungu akapata kumlinda na husda bin hasad, akampe malezi mema, akampe ukuaji mwema, akamlinda na kila heri na shari, awe mtoto mzuri atakaopenda upande wa baba pamoja na mama, akapate kutupa mapenzi ya kumpenda wote upande wa baba na mama, akapate kukua katika makuzi ya mapenzi ya familia zote mbili bila kinyongo, bila matatizo. Leo tulipata bahati mimi na mume wangu kumwombea dua mtoto wetu mzuri Sanura Nasibu. Mwenyezi Mungu akapate kumlinda.
Allahumma amin. Msome kul Allahu tatu tu zinamtosha.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.